JPS Online, kwa pamoja tukupashe.
Okay, mambo vipi? Hii ni JPS TV Online, niko pamoja kupasha mimi ndo mama DF Shakira, au sio? Niko na Malkia Zuu. Wewe uogopi peace hilo. Mama we, mama la taifa, mke wa baba. Mambo vipi?
Poa. Niko poa.
Nakuona.
Yeah.
Umedamsha lakini.
Asante.
Ah, msuko shingapi?
Sikumbuki, najua kama ni 50,000 hivi kama sijakosea.
Wewe kwa nakosea mama.
Yeah.
Nakuamini.
Hivyo.
Ah, tuchukue hii hapa. Hii si ndio wanahitaji vile.
Hichi kisinglendi?
Eh.
Ah, sijui. Si cha kawaida tu, sijui hata bei yake.
Au baba ndo kachukua.
Amna, kina muda sana humu ndani.
Kabisa. Ila mwanangu unakuwa na uaua sana. Tupe siri ya mafanikio labda.
Kuua kivipi?
Yaani unakuwa unapendeza na damshi, yaani wewe ndio unaonekana msanii wa kike.
Kupendeza tu tuseme ni gharama, ni muonekano, ni mwili, unaweza kuvaa gharama pia na usipendeze. Kwa hiyo ni mwili wangu tu, nikivaa chochote napendeza.
Ni kweli. Achana nao wale ambao wanasema kwamba upendezi. Vipi wewe kiupande wako unajionaje labda?
Watakavyonichukulia ndio hivyo. Najua mtu apendwe na watu wote, na kukomentiwa ni kawaida, ni changamoto za kazi yangu, nachukulia kawaida.
Okay.
Yeah.
Hivi msanii gani ambaye anakuwa anakustua roho vile, anakuwasha hapo unasema huyu fulani yule, subiri nitamuonyesha.
Hapa nyumbani hakuna.
Eh, hapa nyumbani. Haya, twende maeneo huko basi maeneo yako mbele kama unavyojua.
Huko hawanishtui, ila natamani kufika kwenye maeneo yao. Natamani kuwa kama wao.
Wow.
Yeah.
Wow. Kama nani vile Zuchu mwenyewe, Nandy, nani?
Zuchu, Nandy, wasanii wote wa kike pale nyumbani. Wa pale hapa Bongo, yes.
Okay. Yeah.
Tofauti na hapa kambini. Wote nawapenda na wote nawafuatilia.
Okay. Yeah.
Yeah.
Okay, hivi ni msanii gani ambao unapendaga kuimba yake? Yaani mpaka ukaamua mimi napendaga lifestyle ya fulani na napenda niwe kama yeye kidogo.
Mimi kwenye kuimba naimba mimi kama mimi, siimbi kama fulani.
Yeah.
Ila watu wanalinganisha na fulani kama hivyo na muonekano, lakini mimi role model wangu zaidi sana ni Zuchu.
Okay.
Yes, ndio mtu ambaye ameniinspire sana na muinspire sana katika mavazi yake na katika muonekano wake na hivyo, lakini kwenye kuimba naimba kama Zuu.
Oh. Yeah. Yeah. Okay.
Naimba mimi kama mimi.
Zuu.
Yes.
Vipi kuna siku labda shawahi kutafuta mkapiga story au kikazi?
Na Zuchu?
Yeah.
Amna. Hapana.
Lakini siku ikitokea labda itakuwaje? Utajisikiaje na utachukua hatua gani?
Nikizani hiyo ni ndoto yangu na niliongea kwenye akaunti yangu ya TikTok, niliongea hicho kitu.
Yeah.
Nikizani hiyo kwanza ni moja kati ya ndoto yangu kuonana naye au kufanya naye kazi one day.
Yeah. Yeah.
Yes.
Okay. Hivi ni kitu gani labda sasa hivi labda unaweza kuwa Zuchu anaangalia interview yako pale. Na kitu gani ambacho unaweza kumuonyesha Zuchu? Mimi nataka nikuonyeshe kitu fulani kama anaweza.
Nikizani tu wakati ukifika ataona.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi hauna kitu cha kumuonyesha?
Sina. Kazi yangu kama ashawahi kubahatika kuona kazi yangu au kuzisikiliza, sijui.
Yeah.
Lakini wakati ukifika saa hiyo mimi kukutana naye, mfano tupo studio, tuko sehemu yoyote, lazima mimi nimuoneshe uwezo wangu, ajue mimi nina kitu gani na nikoje. Ndio kitu ambacho mimi nakitamani.
Yeah. Yeah.
Wakati ukifika nitamuonesha mimi kipaji changu na nitamuonesha mimi ni mtu wa aina gani.
Yeah.
Na nitajitahidi sana anikubali yani. Yeah, ndio kitu ambacho mimi ninachokiomba tu nikipata nafasi ya kukutana naye.
Mungu akubariki, hata utafika kwa kina Rihanna utafika tu, au si?
Yeah, yote inawezekana
Yeah, ila unawakilisha Bembe tu.
to the world.
Kama na hivyo.
Yeah.
Oh, basi wape neno moja wale.
Nawapenda sana, nikizani nikifika mimi na wawakilisha wabembe wote, mabembe girls wote.
Yeah. Yeah.
Yes.
Okay mwanangu, sasa hivi unajishughulisha na kazi gani ambayo ni ya pembeni? Tuachane na muziki, maana sisi ni wanawake lazima tujishughulishe na mambo mbalimbali. Japo inawezekana ukamalizia shule au ukawa umemalizia. Kwa hiyo ni kazi gani ambayo unafanya labda private kwa kujishughulisha, kwa kuendeleza labda kipato chako, kwa sababu wewe ni wa kike na lazima ujitume, sio kama ambao tuko hapa nyumbani kidogo 17 kashaolewa, 14 kaolewa, kesho narudi nyumbani kwa single mother. Lakini tukiangalia kwa upande wako mpaka sasa hivi hujaolewa, ila wewe ni mchumba wa mtu na bado unatuwakilisha sisi mabinti wa hapa. Hivi ni kitu gani unaweza ukasema kwa siku ya leo?
Mimi sina kazi yoyote. Kazi yangu ni mziki na ninaamini kwenye mziki. Siamini katika biashara yoyote wala siamini kujituma katika kazi nyingine yoyote tofauti na mziki. Naamini mziki wangu ndio utakaonilisha, ndio utakaonifanya mimi niwe na pesa, ndio utanifanya mimi niwe tajiri.
Yeah.
Yaani naamini kwenye mziki.
Yeah.
Siamini kama kuuza nyanya naweza nikawa tajiri.
Na wala siamini kwamba kuuza nguo, kuuza dagaa ndo naweza nikawa tajiri.
Yeah.
Siamini hicho 100%. Naamini mziki wangu unaweza kunibadilisha maisha kwa siku moja tu. Mungu akiamua kukubless, unakuwa star siku moja na unakuwa tajiri na unafanyikiwa kwa siku hiyo hiyo moja tu.
Yeah. Ni kweli, yeah.
Na ndio maana mimi sina biashara yoyote ile.
Yeah.
Na sijishughulishi na kazi yoyote. Mziki ndio kazi yangu na ndio biashara yangu basi.
Sasa vipi kwa wale ambao wanauza nyanya, mchicha, wanakuwa wamefilia wapi vile wewe ukiwatazama kwa mtazamo wako?
Sio kila mtu lazima awe msanii na sio kila mtu lazima ajitafute kwenye mziki.
Yeah. Okay.
Hiyo ni njia yake ya kujitafuta, apate msosi na watoto wake, na nikizani hiyo inawakizi.
Yeah.
Ya, na sio kila anayeuza nyanya ni lazima na yeye awe msanii, hapana. Na sio mimi kwa sababu mimi ni msanii niuze nyanya hapa.
Yeah.
Kila mtu lazima kila mtu atafute kwa njia yake.
Okay.
Yeah.
Alafu tunaangalia upande wa pili, wewe ni star wa kike hapa nyumbani kwetu na mazingira yako mbele, wewe ni star.
Ile tu kutoka toka kila muda kuwa kwa jirani wala kuendelea kwa mandugu zako. So bila sababu ya msingi.
Wow. Yeah.
So hivyo vitu lazima tu vipunguze katika maisha, yes.
Okay. Hivi Zuu, unakoga napiga tuachane na zile clip zako ambazo unatupaga mtandaoni. Leo nasonga sijui leo niko na baba fulani, leo sijui hivi. Ile ni maisha yako ya real au ni mtandaoni tu?
Kupika napika, mimi ni mwanamke na sidhani kama mwanamke kutokujua kupika kwamba ni halali. No. Afu kwa Wabembe. Mwanamke kutokujua kupika kwa Wabembe so halali yetu. Kwa hiyo nikizani mimi najua kupika na usta wangu wote na nini yangu yote, mimi kupika najua na ninapikaga kila siku.
Yeah. Yeah. Alafu isitoshe tunasikia kwamba uko wa kike peke yako nyumbani, wewe ni wewe tu, hauna mdogo wala mkubwa.
Nimezaliwa peke yangu, sio tu kuwa peke yangu, nimezaliwa peke yangu. Yes.
Kwa tuseme mama anakutegemea.
Anitegemea tu tena pakubwa sana.
Yeah.
Yes.
Hivi ni kitu gani ambacho ulisha kumfanyia mama vile na akafurahi akajivunia kuwa na Zuu?
Mama yangu anajivunia mimi kwa vitu vingi sana tu. Sana. Yaani hata sijui naweza nikaanzia wapi.
Yeah.
Yaani vingi sana tu nishamfanyia mama yangu.
Yeah. Okay. Alafu tukiangalia siku ambazo zimepita hapa nyuma, tuliangalia clip fulani umeletea mama sijui viti, umeletea muziki, najua ni muziki ambao umekusaidia hivyo. Umeletea mama, baada ya kufanya tukio kama hilo alikuambia nini? Alikubariki ama alikuambia neno gani labda?
Vitu ni vingi ambavyo nishamfanyia mama yangu. Kwanza hizo viti vyenyewe ambavyo nimeleta, hizo kochi.
Yeah. Yeah.
Pia anajivunia mimi kwa sababu sidhani kama kuna mwanamke mwenye umri kama wa kwangu hapa nyumbani kwetu ambaye anaweza kufanya kitu ambacho nilikifanya.
Yeah.
Watu hapa wanapata hela kweli, mabinti hapa kweli kuna baadhi wana hela. Lakini sidhani kama hela zao wanazifikiria kama kufanya kitu ambacho nimefanya.
Yeah.
Kuweka tu kochi nyumbani kwao, sidhani.
Hivi ushawahi kuemea nyumbani kwenu tuachane na basi mambo mengine? Kuemea tu chakula.
Yaani mama yangu ana kazi. Mama yangu ana mtoto mwingine.
Yeah.
Mama yangu ana mume. Mama yangu aishi, yani anaishi na mimi tu. Sasa mama yangu mimi anatoa hela wapi za kuemea? Yaani nikisema kwamba ananitegemea pakubwa sehemu kama hizo kwa sababu nikidhani kwamba ni Mungu ananibariki namlea mama yangu kiufupi.
Yeah. Yeah.
Yes, kwa sababu hana mtu mwingine wa kumlea. Mimi ndo namlea. Kwa kuemea ni kawaida na ni wajibu wangu kumlea mama yangu.
Yeah. Yeah. Okay. Ni kweli mtoto wa kike lazima iwe hivyo. Hata mimi mwenyewe nategemea nyumbani kwetu. Lakini tungetaka kujua labda kuna siku ushawahi kutumia ugali maharage?
Nakula kile ambacho Mungu amenibless. Akinibless ile kula maragi nakula hayo.
Yeah.
Yeah.
Nikafikiri labda wewe ukulagi, wewe sister mami.
Hapana, ustar usemi hivyo na wala maisha yapo hivyo. Unaweza ukawa star na huna maisha mazuri. Yote na mimi nakula kile ambacho Mwenyezi Mungu amenibariki. Leo utakula nyama, nitakula hiyo hiyo. Leo utakula maharage, nakula hayo ambayo Mungu amenibariki kula.
Yeah.
Yeah.
Okay, lakini unakula kwa kufurahia lakini au ni ile leo Mungu kanibless kitu chakula fulani?
Amna, kuna vyakula vingine Mungu anatubariki lakini sisi wenyewe hatupendi kuvila. Mfano unakuta leo nimekula ugali na tembele nini maharage, unakula kwa sababu ndio umepata.
Yeah, of course.
Huwezi ukaforce sana maisha, lakini tunashukuru maisha yanaendelea na ndio mboga ambazo zimetukuza.
Yeah.
Yeah.
Hivi ni mwanaume gani ambao unapenda kwenye maisha yako? Aishi style fulani. Yaani ni mwanaume wa design gani ambao unapenda kama Zuu?
Mimi sina mwanaume wa style ninayempenda.
Yeah.
Ila na mwanaume ninayempenda tu.
Baba, si tunamjua baba. Haya, kitu gani ambacho kilikushawishi kwa baba mpaka Zuu Malkia akazama kabisa deep?
Kumpenda mtu, ukizani kutoa sababu za kumpenda mtu, hapo tutakuwa tunadanganyana.
Yeah.
Lakini mtu akimpenda mtu, sidhani kama unaweza ukapata sababu yoyote ya kumpenda mtu.
Yeah.
Ukimpenda mtu huwezi ukajua madhaifu yake wala sababu yoyote ya kujua huyu nimempenda kitu fulani, nimempenda kitu fulani, itakuwa ni uongo.
Yeah. Yeah.
Ukimpenda mtu utampenda kwanza, alafu yale madhaifu na yale matendo yake ndio atakufanya sasa uzidi kumpenda zaidi, au unajua nampenda fulani lakini ana kasoro fulani mimi ambayo siipendi, lakini unampenda.
Yeah. Yeah. Yaani kweli.
Na kama hana kasoro, na mnajua mtu akimpenda mtu kasoro Unakuwa tu unasamehe.
Haoni.
Yaani akifanya kosa wewe unaona tu ni makosa tu ameteleza.
Fresh.
Unaishi naye tu kwa sababu unampenda.
Yeah, of course.
Yeah.
Ila kule ambako mlikuwa ulienjoy sana.
Nilienjoy sana mwenyewe maana nimekuja nimenona.
Naona hiyo mambo sio mabaya. Hivi alikupatia kitu gani kule cha ziada ambacho unaweza kujivunia mbele ya wanawake wenzako kuwa unapendwa na baba Nyago Man?
Vitu ni vingi tu ambavyo ananifanyia ambavyo mimi mwenyewe najifeel kuwa napendwa.
Yeah.
Nikijua wewe mwenyewe mnaviona. Mimi sina shida yoyote kuwa naye na wala siteseki kwa sababu naamini tu napendwa.
Yeah.
Na ukijua unapendwa hiyo inatosha.
Yeah. Yeah.
Na vitu ambavyo ananifanyia mnaviona.
Yeah.
Yeah.
Ila kuna mtu alisema kwamba wewe ni mdada wa kazi. Yaani wewe sio chochote. Yaani mnatumika tu kikazi, hakujui.
Mdada wa kazi. Aliongea hivyo. Hivyo ni vitu ambavyo wanajifariji navyo. Tunaona wanawake ambao wapo kwenye ndoa ni vitu ambavyo wanatumia kama kujifariji. Yaani unajifariji kwamba mume wangu ataenda kwake baadaye atarudi, na kumbe unajipotosha mwenyewe. Unashindwa kujenga familia yako, kujenga ndoa yako isimame iwe imara, mume wako arudi akupenda akuhudumie. Unakaa kujifariji kwamba ataenda kwake baadaye atarudi kwangu. Yule ni dada wa kazi, yule ni mfanyakazi. Haya, utaendelea kuwa mfanyakazi na ananihudumia kila siku na ananipenda kila siku na kila siku tunaendelea kudumu. Na unazidi kuna nini hivyo hivyo.
Okay. Hivi lini mtazaa mtoto wa mtoto?
Mtoto ni mipango ya Mungu cha kwanza.
Yeah.
Alafu pia mipango ya kuzaa tu ipo, tutazaa. Mimi ni mwanamke na ni kawaida na ni halali kwa mwanamke yote kuzaa. Ya, nadhani tu one day na mimi nitaitwa mama.
Mtoto mama fulani, mama nani kwanza?
Hapo hey.
Mtoto wa kwanza tuitwa nani kwanza?
Mtoto wangu wa kwanza, nikizani mtoto wangu wa kwanza akiwa kiume, lazima baba ndo anatoa jina.
Yeah. Ni kweli.
Lakini mimi nawishi sana nipange mama yangu. Yaani mimi naoga na nikizaa mtoto wa kike huoga najiwishi sana nimpange mtoto wangu mama yangu.
Yeah.
Sasa kama itatokea, kwa sababu wanaume wengi wa kibembe wana tabia mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka wa nne wanapanga majina ya mandugu zao.
Yeah. Tatu. Sawa.
Wewe mwanamke unakuja kupewa jina kwa mandugu zako mpaka mtoto wa tano. Kwa mimi naweza nikamwomba hata huyo mume wangu mtoto wangu wa kwanza kama atakuwa ni mwanamke au wa pili nimpange mama yangu.
Yeah.
Lakini wa kwanza nitamruhusu apange jina ambalo atajisikia yeye.
Yeah.
Yeah.
Jina hiyo jina ambayo unahisi kwamba Nyago Man labda anaweza kampanga mtoto wangu wa kwanza kutoka kwenye familia yao, itakuwa ni jina gani vile?
Mimi nahisi nikizaa mtoto tuseme haya mambo sijui kama ni ya maana kuyaongea sasa hivi.
Yeah. Ni ya maana kwa sababu tunataka tujue kesho ni mama fulani mtarajiwa.
Kwa sababu mimi sijawa mama kijacho. Nikizani nikiwa mjamzito, haya maswali ndio mtaniuliza kwamba ukizaa mtoto wa kiume ataitwa nani au ukizaa mtoto wa kike, lakini kwa sababu mimi sijawa na hiyo mipango.
Yeah.
Kwa hiyo naona kama mnanipa stress za kuanza kufikiria mtoto sasa hivi.
Yeah. Okay.
Yeah.
Hivi ashakuja kuangalia tangu mmerudi?
Kwa leo bado hajafika, lakini hatafika hawezi kuja kuza kuniona.
Yeah. Nice hivyo lazima Josi mke bana.
Sio mke, no, mimi sijawa mke wake.
Yeah.
Yeah.
Ila wewe ni peace love.
Mimi ni malkia wake, mimi ni mtoto wake wa mwisho. Hilo ndo napenda kujiita kwa sababu mimi ni mtoto wa mwisho kwake.
Yeah. Yeah.
Mimi ni bebe wake wa mwisho, kwa lazima tu atakuja.
Hivi kwa kujipodoa unatumia masaa mangapi, dakika ngapi ili ujirembe uwe malkia kabisa?
Mimi sijipodoagi. Hapa nimejipodoa.
Hapana.
Na uzuri wangu ambao nimeumbwa nao, sijipodoa.
Unawakia. Alafu mami, yaani tunyamaze, nina mengi ya kusema na wewe. Lakini sema mimi ndo wa kike jamii, sasa nikakusifu sana, nikusifu mpaka nachanganyikiwa.
Yeah, mimi sijipodoagi kivile, wala mimi sio mpenzi sana wa vipodozi, wala kujipiga makeup.
Yeah.
Hata ukiangalia kwenye video zangu, hata kutumia filter sio sana.
Yeah.
iPhone yangu tu napakuza tu kamera nyuma, hata kuedit si edit na post hivyo hivyo. Siwagi, mimi sio mpenzi sana kutumia mafilter nini, hata kujipodoa no.
Okay.
Napenda munione na uhalisia wangu.
Yeah, neno moja basi kwa madada hapa nyumbani kama hivyo, wewe Malkia Zuu, kitu gani cha kuambia kwa siku ya leo?
Nawapenda tu, waendelee tu kutufuatilia.
Wadada.
Hao madada.
Hauna cha kuambia, sijui wanakusema sema, maana madada hapa nyumbani wao hakuna ambaye akusemaga vizuri, wote ni hivyo hivyo.
Naamini wanasema vibaya lakini hawanichukii. Yaani madada hapa nyumbani kwetu wananiongelea vibaya lakini hawanichukii. Yeah, hawanichukii hata kidogo, kwa sababu naamini kwamba wananisema vibaya kwa sababu mimi na mafanikio kidogo kuliko wao na mimi ni tofauti na wao.
Kabisa. Yeah.
Sipo kama wao.
Okay.
Utawe kunaona yaani mimi kwenye vikundi vikundi vya wanawake. Sijui kama mshawahi kuniona.
Ano.
Kwa Vitu vingi ambavyo wanavifanya na mimi ninavyovifanya ni kinyume na wao. Alafu pia mimi ni mpambanaji, mimi sikai kama wao. Mimi nina maisha yangu fulani ambayo naitegemea, naishi maisha yangu fulani. Ni tofauti kabisa na wanawake wengine wa hapa na wanawake tu wengi. Kwa hiyo ndio maana nikizani kwamba sijui wanataka niwe kama wao. Ndio maana unakuta kuna muda wanakuwa wananichukia, wananiona mimi nina kiburi, kwa sinaga marafiki. Marafiki zangu mimi ni watu wa Kiruibi Soshi, ni watu ambao nafanya nao kazi, najua mimi ni rafiki yako, tunajenga nini, tunasaidiana nini. Mimi sina marafiki wa kipumbavu pumbavu ambao najua hatuna maana yoyote. Ndio maana
Okay, kwa hata mimi nikija nakataliwa.
utakuja kwanza kwa staili gani?
Nataka niwe rafiki yako kwa mfano.
Ni kulingana. Kuwa rafiki sio mbaya, tutakuwa marafiki lakini tunajenga nini?
Yeah, okay.
Yeah, urafiki wangu mimi na wewe una malengo gani?
Yeah.
Tunasaidiana nini? Tunafanya business gani?
Yeah.
Kidogo wewe unaelekeza, wewe ni mtangazaji. Kuna muda unanipush na unanisupport kwenye kazi yangu. La sawa. Lakini kuna marafiki wengine, yes so msanii, yes so chochote, yes so nini, anataka aishi na mimi maisha yake ambayo utakuta anakunywaga pombe, mimi pombe situmii. Unakuta yeye anaenda kwenye mchiriko, kwenye mchiriko siendagi. Unakuta kuna vitu vingi ambavyo mimi nafanya naye anafanya, hatuendani. Kwa siwezi.
Hivi ni mwanamke ni sahihi kunywa pombe kwenda kucheza kwenye mchiriko au kukaa kwenye genge za umbea? Unahisi ni sahihi kwa mtoto mwanamke?
Ni sahihi, kila mtu ana maisha yake, unaona eh? Yeah, wanawake kutumia pombe hiyo ni kawaida kwa dunia sasa hivi. Yeah, kwa hiyo na kila mtu ana maisha yake.
Okay, ila umelelewa vizuri na Maza. Unastahili kumpatia shukrani.
Kuelewa vizuri kivipi?
Yaani umelelewa kimsingi wa Kiafrika. Yaani uko vizuri kwa majibu yako ambayo umetoa, jinsi lifestyle yako ambayo unaishi, nimeipenda sana.
Asante, lazima tu kila mtu anaelewa vizuri na mama yake.
Yeah.
Mama yangu lazima nilee kwenye misingi mizuri. Mama yangu mwenyewe ni mtu mzuri sana. Na hawezi akanipotosha mimi mtoto wake. Hapana.
Okay. Hivi una nyimbo gani ambayo umeandaa au hauna nyimbo?
Na nyimbo mbili ambazo nimeziandaa.
Okay, kule kule ama huku?
Yaani nimeziandaa tu, sijarekodi hata kurekodi, lakini ndio zipo kwenye programu ya kurekodiwa.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Okay.
Moja nimesharekodi, nyingine moja sijarekodi, na ndio nipo kwenye programu ya kuzitoa, kuziachia hizo ngoma.
Lini?
Tunasubiri kwanza Nyago amalize kwanza mambo yake, upepo wake uishe, alafu na sisi tutakuja kufanya.
Wewe unasubiria upepo wa fulani uishe na uende wako kuingia.
Ndio, wewe imagine nitie ngoma sasa hivi. Nyago sasa hivi anazungumziwa sana. Japokuwa na mimi nazungumziwa na kila mtu ana nafasi yake kwenye muziki, lakini sisi Kirui tabia yetu uwaga tunapeana muda kwenye kazi zetu.
Yeah. Yeah.
Yeah, uwaga hatuingiliani sana kwa sababu tunajitafuta.
Okay. Yeah.
Hatujafikia ile hatua ya kuachia kazi Zuu, achie Bobo, achie Jeff, wote tusikike kwa pamoja. Bado tuna ile hatua ya kusapotiana. Mimi nikiachia kazi yangu, ndugu zangu wote wananisupport. Nyago akiachia, wote tunamsupport. Bobo akiachia, Janja akiachia, wote tunakuwa tunasapotiana kwa pamoja ili kupush muziki wetu kwa pamoja.
Kwa hiyo hii awamu ikitoka ni yako ndio inafuata.
Sijajua, lakini wote tuna ratiba za kuachia ngoma. Nikizani Bobo na yeye anatakiwa kuachia.
Yeah.
Hiyo ni mipango sasa ya yeah.
Ya kazi. Ya private. Okay, neno moja basi kwa mashabiki zako ambao wanakuangalia pale mbele ya kamera.
Mashabiki zangu mimi nawapenda sana tu na waendelee kunifuatilia nikizani Malkia na vigongo vikali tu vya kuwafurahisha na sijawahi kuwaangusha kwa chochote.
Wewe.
Yaani mimi sijui kama kuna shabiki yangu ambaye anaweza kajutia kwa shabiki yangu.
Wewe.
Akiniangalia kwa, yani kwa kila kitu tu, nikizani shabiki yangu mimi hana cha kujutia kuwa na mimi, yani kuwa kwangu. Nikizani ni wana enjoy tu ya kuwa shabiki wa Malkia Zuu au kuwa shabiki wa Kiruibi Soshi. Mashabiki zetu tu wanajivunia sisi.
Wow. Afu neno moja basi kwa TV yetu pendwa.
Yes, TV online, okay?
Yeah.
Yeah, nawapenda sana, waendelee tu kuwafuatilia na kutufuatilia wote kwa pamoja.
Okay, asante sana.
Yeah.
Okay, hii ni JPS TV Online, kwa kupenda kupasha vile mtaga Mama Deb Shakira kama anavyo nyuma kamera ni Soweto, niko na mambo nzima Malki pamoja na Sadi Baba pamoja na Tommy. Wewe ogopi?
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.